Jaza ya kwanza
Yaani peji ya juu inaelezea peji ya chini ifanyaje kazi?
Maana hapa kwenye last payment inasoma
Nyie tubishane, hatubishani.
Ndio maana tukasema tuanze kuanzia mwanzo kwa mtiririko vizuri.
Nimesema hivi, siwezi nikasubiri mwanzo kuanzia mwanzo wakati naona kabisa mnanidanganya. Hapo pale mliniambia mimi nataka kama nabishana na nyinyi hapo tarehe hiyo tarehe. Kwa nini haisome 7,500?
Hapo tumesogeza mwezi mmoja, maana ikasoma 2500.
Mwezi mmoja kivipi? Nimeambia mweke mwezi wa tatu, usi Januari tarehe, nimeambia mweke tarehe mwezi wa tatu.
Tena mpya
Nimesema hivi, tenant mpya hapo inaonekana ya outstanding balance, si ndio? 2500. Lakini huyo tenant nimesema hivi, nimemsajili mwezi wa ngapi? Nimesema ina skip ile miezi. Mmesema nyinyi system yenu inahesabu kwa mwaka, si ndio mliponiambia hivyo?
kwa mwezi.
Kwa mwezi, lakini tukizidisha mara 12 maana yake ni miezi 12 kwa mwaka, si ndio? Sasa mimi nimesema huyo tenant alisajiliwa, amesajiliwa leo. Mpelekeni miezi mitatu mbele hajalipa, tuone outstanding balance yake ni ngapi.
Sasa madam, hapo ukija ucalculate tarehe ya leo, leo tarehe ngapi? Tarehe 24. It means tarehe 24 mwezi wa pili itakuwa mwezi wa kwanza. Tarehe 24 mwezi wa pili.
Ilitakiwa usome basi 5,000, mbona usome 2500? Nimewambia apeleke mwezi wa tatu.
Hapana.
Si ile pale Machi tarehe 24 2023. Tumeona hiyo invoice. Machi 24 2023 ni miezi mingapi?
Kwa anadaiwa miezi miwili ya nyuma.
Ilitakiwa isome 5,000 lakini pale imeonekana 2500.
Mbona hapo kuna payable month, mwezi mmoja aliyolipa.
Eh?
Payable month. Mwezi mmoja, it means akilipa hapa ile 7500 payable month.
Yaani system yetu inaruhusu sisi hatulipishi mtu kwa miezi mitatu, tunalipisha mtu kwa mwezi mmoja.
Kwa mwezi mmoja.
Sasa nyinyi si mliniambia wenyewe mwezi mmoja mmoja. Lakini maana yake mkatuambia inachukua 2500 ile monthly rate. Nikasema kwa mfano mimi mnalipisha kwa mwezi mmoja mmoja, si ndio? Nimekuja ofisini kwenu NHC. Nikasema bwana, mimi sitaki usumbufu na hela yangu ya kulipa mwaka mzima 27,500 hii hapa. Nimelipa.
Lipa ndio itakusomea nani rate.
Eh?
Tutakuwa tunakuongezea mdogo mdogo.
Okay, sijalipa sasa nimesema okay, mimi kila kuja kila mwezi sitaki. Nalipa mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nataka isome 7,500.
Itasoma.
Isome sasa. Sasa mbona haijasoma?
Inabidi ulipe.
Eh?
Yaani
Inabidi ulipe.
Hiyo 7500 ile pale inasoma outstanding balance maana imebaki.
Tena afadhali mmeifungua ukungu, maana nilikuwa hapa nilikuwa sijaelewa. Yaani hapa ndo tunalipa.
Hapana, hapa ndo sehemu ya kulipia.
Eh?
Hii hapa ndo sehemu ya kulipia.
Andika milioni 5.
Amount ambayo umelipa hiyo hapo 5,500.
Kwa hiyo yani hii system yenu mmetoa tu kwamba ile hawaandiki kwenye karatasi, ila tunaenda kwenye ofisi wanatusajili. Wewe unalipa shilingi ngapi? Tunalipa milioni 5. Pa pa pa. Milioni 5 zako hizo hapo. Ndio hivyo. Au mnamaanisha nini?
Record.
Eh?
Record tunaandika binafsi
Jamani, jamani.
hifadhi hizo record.
Tuseme tu frankly speaking, nani anatumia system yenu kwa maisha sasa hivi? Yaani mimi natoka hapa naenda NHC, naenda kulipa milioni 100, maana wanauza na nyumba wale. Sio tu kuna nini? Sio tu kukodisha. Naenda kulipa milioni 250. Naenda kuchukua benki na withdraw milioni 250, nasafirisha milioni 250 mpaka kwenda na nini? Naenda NHC na walipa pale milioni 250 wananikubalia.
yaani hapo madam
Ah. Nyie.
Kubalia tu kukubalia, maanake si nyumba yenu na wewe na wao.
Wewe hakuna ofisi sasa hivi inayopokea keshi, haipo. Hata kikudai 5,000 wanakuambia nenda kalipe benki. Haipo hiyo ofisi. Eh? Sio system yenu. Jamani, ndio maana nimesema hizi system tunatengeneza. ICT tuna solve solution, tuna solve problems. Ina solve problem gani?